Watu wakarudi sasa hali ya kuwa wana hofu, yani wameona ajabu, ule mti na lile eneo la ardhi linashuhudia juu ya maneno ya kijana. Watu wanarudi kwa mfalme wana hofu kubwa kabisa. Yaqulun, wakiwa wanasema, yashhadu lahu shajara wal ardh, kijana huyu inamshuhudilia yeye, unamshuhudilia mti na ardhi. Faatahu almalik, wakamwendea yule mfalme. Fahadathuhu bima raau, wakamsimulia ile habari kwa yale walioyaona. Qala Abdullah ibn Mas'ud anasema, fatanawalahu almalik, mfalme akamchukua. Faakhadha biyadi alghulam, akashika mkono wa kijana. Faajlasahu fi majlisihi, akamkalisha pale katika ile majlisi yake. Waqal, na akasema mfalme, anta ahqqu bihadha almakani minni, wewe una haki zaidi kukaa mahala hapa kuliko mimi. Akamkalisha kwenye kiti yake. Alhadithi, kwa sababu muda unaenda sana, hebu tuishie hapo, alafu tujifunze sasa, tujifunze zile faida katika kisa hiki. Yani sio tuenda tuna hadithi, tuna haja ya kusimama sisi kwa sababu muda unaenda pia. Tujifunze zile faida za kiakida kuhusiana na kisa hiki cha Nabiyullah Yunus alayhi salam. Wanachuoni wanasema, awalan, faida ya kwanza, itabullahi li Yunus sallallahu alayhi wasallam al-latif, yale maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabiyullah Yunus, maelekezo ya ile lawama yalikuwa ya kiupole sana. Wa habsuhu fi batni alhuti, na kule kumzuilia aikutiwa Nabiyullah Yunus katika tumbo la yule samaki, liyakuna kafaratu wa ayatun adhima, ili iwe ndiyo kafara na kifutio cha madhambi yake, cha dhambi yake ile aliyoifanya. Lakini pia itakuwa ni aya adhima, ni hujja na ni muujiza mkubwa sana. Wa karamatun li Yunus, lakini pia itakuwa ni ikrama, ni karama kwa Nabiyullah Yunus. Lakini pili, ahlul ilmi wanasema ukisoma habari hii, hata kama tujamalizia bado, utabaini wewe katika faida ya pili, katika zile fadhila na ule ubora wa Nabiyullah Yunus alayhi salam, anna Allah faddalahu ma ba'd al-anbiya ala al-alamin. Miongoni mwa fadhila zake Nabiyullah Yunus ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha Nabiyullah Yunus juu ya manabii wengine katika ulimwengu wote. Na hili lina ushahidi katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin. Anasema Allah, na Ismail na Al-Yasa na Yunus na Luta au Luti, wote hao tumewafadhilisha juu ya walimwengu, ai walimwengu wote. Allah anasema maneno hayo. Kwa hivyo inaonyesha Nabiyullah Yunus ana fadhila hata kwa baadhi ya manabii wengine. Lakini sio hivyo tu, wa annahu mustajabu ad-da'wa, katika fadhila za nabii huyu kwamba yeye ni mwenye kuitikiwa yale maombi. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu, baada ya kuomba Nabiyullah Yunus, Allah anasema tukamuitikia yeye. Hii inaonyesha fadhila namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuitikia nabii wake Yunus alayhi salam. Lakini pia miongoni mwa fadhila zake zenye kubainika katika hadithi hii, wa annahu musabbihun lillah, kwamba yeye ni mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya imethibitishwa katika Qur'ani, Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allah anasema maneno hayo. Na lau asingelikuwa yeye miongoni mwa wenye kumtakasa Allah, basi angelikaa katika tumbo la yule samaki mpaka siku watakapofufuliwa waja. Lakini alikuwa ni mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu an'ama Allahu alayhi, lakini pia miongoni mwa fadhila za nabii huyu ni kuwa yeye Nabiyullah Yunus Allah amemneemesha. Katika wale watu walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Nabiyullah Yunus. Allah anatueleza laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, na lau Nabiyullah Yunus kama sio kumfikia na kumdiriki zile neema kutoka kwa Mola wake, tungelimtupa huko katika nchi kavu huko baada ya kumtoa majini, naye ni mwenye kulaumiwa. Lakini kwa fadhila na neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu ya nabii huyu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtupa ufukweni kweli, lakini akamuoteshea mti, sio mahala pakavu pawazi hivi, neema. Lakini sio hiyo tu, wanachuoni wanasema miongoni mwa fadhila za nabii huyu ni pale wanaposema wa annahu mujtaba wa salih, na yeye Nabiyullah Yunus ni katika wale walioteuliwa, wale wateule walioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika watu wema. Qala Allah ta'ala fajtabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin, na Mola wako mlezi akamteua Nabiyullah Yunus na akamjalia akamfanya kuwa ni miongoni mwa watu wema. Bali ninyi tukiachilia mbali hizi ayat zenye kutaja fadla za Nabiyullah Yunus, ninyi mnafahamu maneno ya Mtume alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala ana khairun min Yunus bin Matta, yule atakayesema kuwa mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta, faqad kadhab, basi kwa hakika amesema uongo. Hadithi sahihi iko ndani ya Al-Bukhari. Atakayesema kuwa mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta, basi kwa hakika akasema urongo yeye. Yani wewe sio ukaona nabii wa Allah huyu alifanya hivi ikawa hivi mpaka alipofikia ukasema mimi ni bora kuliko yeye. Atakayesema hivyo amesema uongo. Bali Mtume alayhi salam akasema, wala aqulu, katika hadithi nyingine, wala aqulu inna ahadan afdala min Yunus bin Matta, wala sisemi mimi, wala sisemi kuwa hakika kuna yoyote yule aliye bora kuliko Yunus ibn Matta, sisemi hivyo. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salam. Bali ukiangalia katika ile hadithi ya Mtume alayhi salam, wakati anataja ubora wa nabii huyu, akataja ile namna ya haji yake, namna alivyohiji Nabiyullah Yunus, akataja ile habari. Ukiangalia ile hadithi utabaini kwamba Nabiyullah Yunus ni katika watu bora. Hii ni sehemu ya pili katika faida zenye kuhusu ubora na zile fadhila za Nabiyullah Yunus alayhi salam. Lakini tukisonga mbele kidogo, iko faida ya tatu hapa. Wanachuoni wanasema faida muhimu sana, annaka idha kanat laka a'malun saliha ma'a rabbik subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba hakika wewe ukiwa na amali njema uliyoifanya kwa Mola wako mlezi aliyetakasika, wakad ta'arrafta ilayhi fi hali raha, fahamu kwamba wewe, yani wewe ukiwa una amali njema uliyoifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba wewe umejijulisha na kujitambulisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa raha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa wewe hilo, hiyo amali yako njema. Wa yaarifuka fi hali shidda, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujua wewe katika wakati wa shida.
Bikashfiha anka bilkulliya au bitakhfifiha, kwa kuiondoa hiyo shida kwako wewe, ima kuiondoa mazima au kwa kuihafifisha hiyo shida, kwa sababu wewe ulimjua Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa raha, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujua wewe katika wakati wa shida, ima kwa kukuondolea hiyo shida yote yote au kukuhafifishia, ilikuwa iwe ngumu zaidi ukapata takhfif. Na hii ndiyo kheri ya kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa raha. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi katika kisa hii, amezungumza wazi akasema, falaula annahu kana minal musabbihin. Tumeisoma aya hii. Na lau si kuwa Yunus alayhi salam alikuwa miongoni mwa wale wenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, basi angelikaa katika tumbo la yule chewa samaki mpaka ile siku atakapofufuliwa waja. Ina maana amali alizozifanya katika wakati wa raha ndio zinakuja kusaidia hata wakati wa shida. Sasa sisi tuko tofauti kidogo. Ukirudi katika uhalisia, kuna watu wengi leo wanajua misikiti kwa ajili ya kuchangishiwa michango na Waislamu wakati wa shida tu. Hamjui Allah siku zote, ana mambo yake tu, yuko mbali na Allah, lakini akinaswa katika shida ndio kwanza atafuta maimamu wamfanyie mchango pale, wamsaidie akatatue shida yake. Wewe ulikuwa wapi siku zote? Wewe ulikuwa wapi siku zote? Mbona tukufahamu tu? Yani wewe tunakufahamu wewe kwenye shida. Kuna watu wako hivyo. Yani wewe unamfahamu fulani kwenye shida zake, lakini akiwa katika hali zake achanja mbuga tu, aenda tu, wala hataki kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataki kuwa karibu na wale wanaomjua Allah, lakini wakati wa shida utamuona. Sasa mambo sio hivyo, watakiwa watu wajitambulishe na kujijulisha, kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa raha, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika wakati wa shida. Lakini pia ukirudi miongoni mwa faida, ukirudi katika hadithi ambayo ndani yake ina kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salam, utapata faida ya nne wewe, yale maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuzungumzia fadla ya ile dua ya Nabiyullah Yunus alayhi salam. Mtume alayhi salam amezungumza ile fadla ya dua aliyoiomba Nabiyullah Yunus alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, da'watu dhinnun idh huwa fi batni alhut, yale maombi aliyoyaomba yule Yunus alayhi salam. Hapo Dhinnun ni Nabiyullah Yunus, ya? Wakati yeye akiwa ndani ya tumbo la samaki, la ilaha illa ant, aliposema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, umetakasika wewe Allah, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu. Fa innahu lam yad'u biha muslimun, Mtume alayhi salam anasema hakika mambo yalivyo, hatoomba muislamu yoyote kwa dua hiyo rabbahu, kumuomba mola wake, fi shay, katika jambo lolote, qat, hata siku moja, illa stajaba lah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia mja huyo. Hakuna mja yoyote katika fadhila ya dua hii aliyoiomba Nabiiullah Yunus, hakuna mja yoyote muislamu atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala siku yoyote isipokuwa Allah atamuitikia maombi yake mja huyo. Hadithi imepokewa na al-Imamu Ahmad. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake na sisi pia, ala ukhbirukum au uhadithukum bi shay, je, nikuambieni au nikusimulieni jambo, Idha nazala birajulin minkum karbun au bala'un min amri dunya, pale ambapo itashuka kwa mja yoyote, mtu yoyote miongoni mwenu shida au balaa katika mabalaa ya duniani hapa. Je, nikusimulieni au nikuhadithieni kwa jambo ambalo pindipo ikishuka kwa mtu yoyote miongoni mwenu nyi Waislamu shida au balaa katika mambo ya kidunia, daa rabbahu, atamuomba Mola wake, fafaraja anhu, na Allah atampa faraja, atamfariji kutokana jambo hilo. Masahaba wakasema, faqalu bala, wakasema kwa nini usituambie ewe mjumbe wa Allah? Qal, Mtume alayhi salamu akasema, duau Dhinnun ni ile dua aliyokaiomba Nabiyullah Yuunus alayhi salam kwa maneno yale, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Atakayesema maneno haya, na ndio tukasema kuna faida hasa za kiitikadi. Sio uyasema maneno haya kama unajaribu. Umeambiwa ukiyasema maneno haya kwenye shida zako basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Alafu wewe umekumbwa na shida yako huko, umenaswa huko, alafu ukasema hebu nijaribu. Niliambiwa siku moja kwenye kalima, kwenye muhadhara kwamba ukisema maneno yale, haya mambo yanataka itikadi sahihi. Usiende kama kujaribu jaribu. Watakiwa uamini kuwa ukisema maneno haya, kwa sababu aliyesema maneno haya ni Mtume alayhi salam, na Mtume anazungumza maneno kwa njia ya wahi, kwamba wewe umenaswa na shida zako, umekumbwa na mabalaa yako, hebu yaseme maneno haya kwa yakini, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Tuyakumbuka maneno haya? Tuyakumbuka maneno haya yanasemaje? Maneno muhimu sana. Au nyinyi wenzangu mnaga shida? Mashaikh, mnaga shida mnakumbana nazo huko mitaani huko, tafarani, mabalaa. Bali Mtume ametaja shida na mabalaa ya duniani. Hamnaga nyinyi, mko vyema kabisa, au sio? Hebu hifadhini maneno haya, hifadhini maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno ya Mtume alayhi salam atakupa faraja wewe. Wataka nini sasa? Ikiwa maneno yako wazi haya kwa njia ya wahai, wataka nini? Utayumba sana, watakupigia ramli za kutosha na watakulia mali zako bure na hakuna kitu. Mtume alayhi salam anakuambia sema maneno haya katika shida na balaa, katika mambo ya dunia. Hawataka nini wewe Muislamu? Sasa kwa mwenye kuyafahamu haya, akaitikadi haya, akaona haya ni maneno ya kweli, hawezi kuyumba katika shida zake, mabalaa yake, shari zake zinazompata. Anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayasema maneno haya, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anampa faraja. Faida. Lakini kama nilivyosema, usiende kwa njia ya kujaribu, kwamba wajaribu. Faida nyingine, na nadhani hii faida tuifanye ya mwisho, Ziko nyingi zinatajwa na ahlul ilmi hapa katika kisa kile cha Nabiiullah Yuunus, lakini nadhani kwa kuchunga muda sasa, hii faida hii nadhani ni ya tano ya Sheikh Banda, au sio? Hii tuifanye ya mwisho kwa sababu shekhe pia ametuandalia nondo pale, tustafidi pia. Faida ya tano, ulama wanasema, faida nambari 5, ulama wanasema innal imana yunajji min al-ahwal wash-shadaid, hakika imani ile sahihi inamuongoa mja kutokana na vile vitisho na zile shida, yale mabalaa, ile imani thabiti kabisa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tunavyowaongoa waumini. Wanaongolewa waumini kwa sababu ya imani zao. Qala Ibn Jarir, Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari anasema maneno yafuatayo: yaqulu jalla thanauhu, wa kama anjayna Yunusa min karbi alhabsi fi batni alhut fi albahri. Na kama Allah anasema, na kama tulivyomuokoa Nabiyullah Yunus kutokana na shida ya kumezwa akiwa ndani ya tumbo la yule samaki katika bahari. Idh da'ana, pale alipotuomba sisi, kadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tunavyowaongoa waumini, min karbihim, kutokana na shida zao. Idha staghathu bina, pale ambapo watataka uokovu sisi na wakatuomba sisi. Al-Imam At-Tabari katika kuitafsiri aya hii akazungumza maneno haya. Kadhalika Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika kuitafsiri aya hii akasema, wa hadha wa'dun wa bisharatun likulli mu'minin, na hii ni ahadi na ni bishara njema kwa kila mu'min. Waqa fi shiddatin wa gham, yule muumini ambaye ametumbukia yuko katika shida na huzuni. Anna Allah ta'ala sayunjiahu minha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoa kutokana na shida hiyo na tabu hiyo. Wayakshifu anhu, na atamuondolea yeye. Wayukhaffifu liimanihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamukhafifishia shida hiyo kwa sababu ya imani yake. Kama fala bi Yunus alayhi salam, kama alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Yunus alayhi salam. Hiyo ni faida ya tano. Faida ziko nyingi, wanachuoni wametaja mpaka faida ya iko ya 8, iko ya 9, iko ya 10 na kuendelea. Sasa kwa mimi nikiangalia naona muda wangu umeisha, na sio vyema kuikiuka ratiba iliyopangwa na mashaikh wangu. Niombeni nisimame hapa kwa leo. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha alqadr. Barakallahu fikum.